Kama unavyokumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliteua tume kwa ajili ya ufuatiliaji wa mali zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha, Lengai Ole Sabaya, ambaye pia anadai kwamba alipelekwa mahakamani kwa sababu ya kutetea mali ambazo zilikuwa katika umoja wa UVCCM mkoa wa Arusha. Leo hii AyoTV imefanya naye exclusive interview kwa ajili ya kutaka kufahamu baada ya hii tume ana mambo gani ambayo pengine anataka kuyazungumza.
CCM ambacho ni chama tawala, chama dola, kinazo rasilimali nyingi za kutosha na ni chama ambacho kama kungekuwa na wasimamizi imara na thabiti na waadilifu, ingekuwa ni wajibu wa chama hiki cha Mapinduzi hata kuwasaidia wananchi wa Tanzania wanyonge katika kuwainua kiuchumi kwa sababu ya mali zake ambazo imekuwa nazo na imejijengea heshima ya kuwa nazo tokea uhuru wa nchi hii. Na nasema hivi nikijua sana na ninajua ninachokisema. Nikitoa mfano kwenye mkoa wa Arusha peke yake, jumuiya ya vijana ina rasilimali za vibanda 49, ina kiwanja eka 2, karibu eka 2 mjini katikati, lakini kwenye karne ya 21 yuko mtu aliyekipangisha analipa shilingi 200,000. Vile vibanda paka leo, najua paka leo inawezekana zile 5,000 zilizokuwa zinalipwa bado zinaendelea kulipwa. Alafu Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kinachokijiita chama kikubwa kwenye bara la Afrika, kiendelee kuombaomba kwa sababu tu kuna viongozi wameteka nyara mali zake. Rais tunampa heshima kwa juhudi hizo. Ninajua sasa muda unafika itajulikana ni ipi ngano na yapi magugu, sababu za ugomvi na mgogoro wote uliokuwepo kwenye umoja wa vijana Arusha. Na niseme tu niwaambie leo, siku ya kwanza napelekwa mahakamani ni siku ambayo muda mchache uliopita niliwatangazia wezi wa mali za umoja wa vijana kiama kwenye mkoa wa Arusha. Niligundua katika wezi wao hao wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wapo paka leo, na kamati ile ikija nitawapa ushahidi huo. Niligundua kwa walikuwepo viongozi wa serikali wa mkoa wanahusika, ambao kama walishindwa kuzuia kwa nafasi zao, basi manake wanahusika moja kwa moja, kwa sababu huo nao ni uzembe. Siku hiyo ndo nikaambiwa nina kesi za ovyo za vitambulisho, kesi ambazo zilikuwa hazina kichwa wala miguu. Lakini Mungu alivyo mkuu, zikaenda mahakamani zile kesi. Kila mara wanakosa ushahidi kwa sababu watu waliowatengeneza waje waseme uongo hadharani walishindwa na kukataa. Kwa hiyo kila mara napelekwa mahakamani. Mara ya kwanza nikapelekwa, hamna ushahidi. Mara ya pili, mara nne. Tatizo alikuwa ni kitambulisho. Tatizo lilikuwa ni mali za umoja wa vijana ambayo walizikuwa zinaporwa Arusha. Vijana walionichagua wanauliza, na ni mashahidi, wanauliza mbona sasa kama tatizo lilikuwa ni mali, mbona zile pesa na rasilimali ambazo mimi nimekuwa nikiagiza zipelekwe wilayani, na zilipelekwa pesa nyingi kutoka mkoani, zilikoma. Tulikuwa tunapokea kwenye maduka 49, nimekuta wanapokea shilingi milioni 2 karne ya 21. Tukapandisha zimefika karibu milioni 24. Hayo ndo yakawa matatizo, nikawanyang'anya watu matonge mdomoni, kumbe ni watu walikuwa wanafaidika na biashara hiyo, na mimi nikasema haitawezekana, sintafanya biashara hiyo kwenye karne ya 21.